E bana, moja kati ya msemo mmoja wa Kizaramo hivi wanakuambia kwamba true love never dies, kwamba mapenzi ya kweli siku zote waga hayafi, na hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kujidhihirisha this time around kutoka kwenye upande wa mtu mzima Harmonize. Tunajua Harmonize this time around yupo kwenye kampeni. Tunajua wenzetu 254 Kenya mpo kwenye kampeni zenu za kisiasa, lakini mtu mzima Harmonize yupo kwenye upande wa kampeni ya kuweza kumrudisha ambaye alikuwa ni mpenzi wake ambaye aliweza ku break up mwaka 2021, si mwingine ni mtu mzima KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa gym gym, mtu wa bleach bleach, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kutokana na zile kazi ambazo amekuwa akizifanya. Ni mmoja kati ya wadada ambao ameweza kuwa inspire wadada wengi, most especially kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akipata endorsement deals tofauti tofauti, as you know kwamba mtu mzima KAJALA pia tunajua ni brand ambassador wa Biko na makampuni tofauti tofauti pia yamekuwa yakimtegemea katika kuweza kutangaza brand zao. Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea ku happen this time around kikimhusisha Harmonize pamoja na KAJALA kimeweza kuwathibitishia kwamba kile ambacho amekipanga Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha na vitu fulani kaa hizo. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza ku happen from A to Z. Mwishoni mwa video hii, as I told you before, naomba usisahau kundropishia maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayafanyeje sasa? Utayabonyeza, na ukishamaliza kuyabonyeza pia itatokea alama ya kengele, pia utaibonyeza, na ukishaibonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambao umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. E bana, as I told you before kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kukuletea mainfotainment yote makali. E bana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kipindi ambacho Harmonize alikuwa ameanza kampeni zake, as I told you before kwamba Harmonize this time around yupo kwenye kampeni. Kipindi ambacho alikuwa ameanza kampeni zake za kuweza kumrudisha mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja ndani ya himaya yake, au kwa maana ya kuweza kumrudisha ndani ya penzi lake, au kumrudisha maeneo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Watu wengi waliweza kujua kwamba hataweza kufika mbali, na wengine wakadai kwamba mwanadada KAJALA Frida this time around anayo mahusiano yake mengine pia ambaye ameshaamua kumove on na sio mtu tena wa kufanya kile kitu ambacho Harmonize amekuwa kikitegemea. Lakini la hasha, kwa hichi ambacho kimeweza ku happen usiku huu kimeweza kudhihirisha wazi kwamba pengine mahaba na vitu vyote ambavyo vinaendelea this time around viko shata shata. E bana, hatua ya kwanza ya hichi ambacho kimejitokeza mapema hii leo, wengi mpaka kuja kukirealize, imetokea pale ambapo mwanadada KAJALA ame unblock au ameweza kumrudishia urafiki mtu mzima Harmonize. Mwanzoni Harmonize wakati ambao walikuwa hawana access ya kuweza kuona zile posti za KAJALA, na KAJALA pia aziona kwamba ndiye mtu ambaye alikuwa amemblock, alikuwa hana access pia kuweza kuona zile posti za mtu mzima Jeshi Tembo. Lakini this time around mwanadada KAJALA tayari ameshafungua mlango wa mawasiliano kwa maana ya kumunblock mtu mzima Harmonize, na Harmonize this time around yuko tayari, yuko free kuweza kushare kitu chochote cha KAJALA, lakini pia kuwa na access ya kuweza kukiona kwa maana ya kuweza kulike, kucomment kwenye content yote ambayo atakuwa ameiupload mwanadada KAJALA Frida. Lakini pia KAJALA Frida na yeye mwenyewe tunajua kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavimiss kuviona kutoka kwa mtu mzima Jeshi, na pengine this time around anayo access ya kwenda kucheki vitu ambavyo Jeshi atakuwa akiviposti na maisha mengine yaweze kuendelea. Tunajua kabisa kwamba watu ni wakati ambao walikuwa na chemistry poa. Tunakumbuka kipindi ambacho wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, kila mtu aliweza kuchora tattoo ya mwenzake, kwa maana ya KAJALA aliweza kuchora tattoo ya H kwa maana ya Harmonize kwenye shingo yake, lakini pia mtu mzima Jeshi pia tulimuona akichora tattoo ya K kwa maana ya KAJALA kwenye shingo lake. Pia ni kati ya vitu ambavyo viliweza kuashiria kuwepo kwa mapenzi ya kweli kati ya watu hawa, na watu wengi wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba watu wanazo nyota ambazo zinaendana, pengine wataweza kufa pamoja au wataweza kwenda wote, labda watenganishwe na kifo. Sasa this time around tuliona wanakuja ku break up, na ilikuwa mwaka 2021, ilikuwa ni March, na sababu kubwa ambayo ilifanya waweze ku break up watu wao ilikuwa ni sababu ya mtoto wake KAJALA. Tujajua ni kwa sababu ya uzuri wake au ni kwa sababu ya kutamani kwa Harmonize.
Kutokana kwamba Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao walijitolea kuweza kumtongoza mtoto wa KAJALA Frida ambaye wengi tunamfahamu kama Paula, pia baada ya kuwa amemtongoza na vitu fulani kaa hizo, kitu ambacho kilikuja ku happen baadaye hivi au kitu ambacho kilikuja kukiona most especially kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni issue sasa ambayo iliweza kwenda viral sana. Ni issue ambayo wengi walidai kwamba kunayo mikanda au kunazo videos za Harmonize ambazo zilivuja akiwa anamuonesha maumbile yake mwanadada Paula, zile za zima taa wa shetani, moja kati ya vitu ambavyo viliweza kwenda viral sana. Lakini pia kikubwa pia ambacho kiliweza kuhappen kuliko kutokea varangati mpaka la kuweza kumpeleka mwanadada KAJALA nyuma ya nondo, kwa maana ni moja kati ya ambao walidaiwa au kusemekana kwamba amevujisha zile videos za Harmonize pamoja na chatting ambazo alikuwa na chat na mtoto wake ambaye ni Paula, na vitu vingi viliweza kwenda mbali. KAJALA aliweza kukaa nyuma ya nondo kwa takribani masaa 24, lakini pia kukaa peke yake, alikaa pamoja na mtu mzima Paula na watu wengine pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliweza kutrend sana, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen mpaka mwanadada KAJALA anamrudishia urafiki tena kwenye Instagram, wanarudia kuwa marafiki. Pengine tutegemee kuona vitu vikubwa ambavyo vitakuwa vikiendelea, lakini tunajua kwamba Harmonize mwaka tatu ambao ameweza kuvunja kibubu na kuweza kuchukua magari ya thamani, kwa maana ya magari aina ya Range Rover. Ni moja kati ya Range ambazo kwa mujibu wa watu wa magari na watu ambao wamekuwa wanafahamu vizuri bei za magari, wanadai kwamba ni gari ambayo inauzwa kwa takriban pesa za Kitanzania milioni 100. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuchukua gari mbili tayari zinadhihirisha wazi kwamba tayari mtu mzima Harmonize ameweza kuvunja mfuko au kuvunja kibubu na kuweza kuwekeza takriban shilingi milioni 200 jumlisha bango milioni 10 jumlisha zile madini za gold na vitu fulani kaa hizo, sasa zikaingia kwenye milioni 250. Ameweza kugharamikia takriban milioni 250 kwa ajili ya kuweza kurudisha penzi la mwanadada KAJALA Masanja KAJALA Frida. Kwa hiyo let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini as I told you before, mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuwa mmetisha kinoma noma, na maoni yako pia ukishaweka kwenye comment section, waga tunayajibu muda huo huo. Na shout out kwa wanetu wengi ambao mmekuwa mkituonesha unyama mwingi, unyama wa kushow love, unyama wa kushare kazi zetu, most especially wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini Kenya anazungumzia 254. Mmekuwa ni watu ambao mmekuwa mkitusupport mpaka mnatufanya sisi tuwe kujifeel more energetic. Lakini wananchi kutokea Uganda anazungumzia 256 pia ni wakati watu ambao mnasema mnakuwa mnatutazama na kutusikiliza mkiwa pande hizo za 256 Uganda. We got no more words to say, but I can say, let us live with love, let us live with peace. Kila kitu kiendelee kama ambavyo it was planned to be, au kila kitu kiendelee like it supposed to be. I got no more words to say, but I can say that thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.